We can fix it.
Ikiwa ni siku ya tatu baada ya kuanza kwa zoezi la usajili na ufunguzi wa akaunti za mayatima, walemavu na wazee waliofika umri wa miaka 70 katika eneo bunge la Rabai, wananchi wameonyesha kuridhika na hatua hiyo inayolenga kuboresha maisha yao. Matano Daniel Kashero, ambaye ni afisa wa maendeleo ya kijamii katika eneo bunge la Rabai, asema kwamba fedha hizo zitaweza kuwasaidia katika kupata chakula, malazi na wale ambao wametengwa na familia zao waweze kujimudu.
Hizi pesa umuhimu wake tunaangalia the vulnerable, wale watu maskini ambao hawajiwezi, na ndio maana serikali haianzi huu mwaka huu, ina zaidi ya miaka 15. Ilianza huko Bamba mpaka ikaenea sehemu mbalimbali. So umuhimu wake wale wazee wanasaidika kwa sababu hali zao ni duni, na serikali inasaidia hawa ili waweze kujimudu, waweze kupata chakula, waweze kupata mahali pa kulala. Kuna wengine hata japo kuwa watoto wao wanafanya kazi kubwa kubwa, lakini wametengwa, wameitwa wachawi, eh? So hawana hata mahali pa kulala, lakini hii pesa inawasaidia. Unaona mtu amejenga kijumba chake, huyo mzee amepata neno chakula, amepata nguo zake, ndio maisha. Na hii pesa inawasaidia mpaka Mungu atakapochukua. Kulingana na mpangilio wa serikali, kuna benki sita ambazo waliandikisha kandarasi na serikali au na wizara yetu kwamba hao ndio watapewa hayo majukumu ya kuwalipa hao wazee, mayatima na walemavu. Kwa hivyo bank ambazo zinatakikana ziwe kwa ground ni KCB, Cooperative Bank, Equity Bank, Post Bank, National Bank and Kenya Women. Hizo ndio bank ambazo zilipewa kandarasi kutusaidia sisi kwa kupitia malipo. Kwa hivyo kila mtu anachagua bank ile anataka, ili wakati wa malipo anaenda mahali banki ipo au agent ambaye amekabidhiwa ile majukumu ya kulipa wazee.
Aidha, Ambrose Kalongo ambaye ni mkazi wa eneo hilo na ananufaika kwa zoezi hilo, atoa shukrani kwa serikali kwa kuwajali wazee na wasiojiweza katika jamii.
Mimi naona ni zoezi moja muhimu na lenye kuweza kusaidia wazee, kwa sababu wengi wa wazee wametegemea kilimo peke yake, lakini ikiwa watakuwa wanapata mapeni kidogo ya kujisaidia hata kununua mboga, itakuwa ni zoezi la maana, na tunashukuru kwa serikali yetu ya Kenya.
Ni matumaini yangu kuwa zoezi hili litanufaisha wazee waliosajiliwa na wasiojiweza katika jamii. Nikiripotia runinga ya FIXTV, maeneo bunge ya Rabai, kaunti ya Kilifi, ni Derrick Otieno.